Unstoppable. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatuzuiliki, hatushikiki. Tuseme tena, we are unstoppable. Hatushikiki, hatuzuiliki. We are unstoppable. Na hii slogan tunaingia msimu unayokuja kibabe zaidi. Tunakuja kutetea ubingwa, tunakuja kupambana kwenye mashindano ya kimataifa tufike semifinal, tunakuja kutetea ile FA Cup zote. Msimu huu hamna kuteleza tena. Vitu vyote ambao utaona hivi karibuni baada ya usajili tunamaliza. Utaona timu ya digital itaanza kutambulisha wachezaji wiki inayofuata. Utaona maandalizi ya Simba Day tunapoelekea kwenye Charity Shield. Simba msimu huu hatutelezi. Tunakuja, we are unstoppable. Ningependa nimkaribishe mwenyekiti kusema maneno machache ili Bwana Ahmed aendelee na program ya leo. Karibu mwenyekiti wa club, makofi jamani kwa mwenyekiti.
Habari ndio hiyo, alipo ameipata.
Simba! Simba! Sana sio, lakini faida na kupata vizuri, sijakukatisha kwa faida ya muda, na tukiangalia hali ya jua, najua ratiba itawapa nafasi wajumbe wa bodi waje japo kusalimia. Sasa mimi nataka tuirahisishe kidogo, nimuite dada Asha uje uzungumze machache na Suleiman bin Harub utazungumza machache, alafu na mimi nitamalizia ili tutoe nafasi ya kuweza kutekeleza majukumu mengine. Karibu sana dada.
Asante mwenyekiti. Simba! Simba! Wanawake wa Simba oye! Leo ni siku ya furaha kama alivyosema msemaji wa Simba mdogo wangu, na pia alivyosema mwenyekiti na kiongozi sio wa Simba Barbara. Simba hatukamatiki, hatushikiki. Na Simba ndio klabu peke yake ambayo inatoa kipaumbele kwa wanawake. Kweli sio kweli? Kweli sio kweli? Naomba wanawake wa Simba msimame hapa. Kigoma, weka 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 mambo Goma.
Wana Simba, wana Simba mama, wana Simba, wana Simba baba, wanangu mikono juu, mikono juu, jamani mikono juu, mama mikono juu. Ushikilia chini mwanangu cheza singeli, shikilia chini mwanangu cheza singeli. Haya mori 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 mori. Matango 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 matango, ucheza kuvimba vimba ukicheza na Simba hatari.
Unajua kwa nini nimewaita wanawake? Wale wenzetu wanawake wakigombea uongozi wanawapiga chini, lakini Simba wanawake wakigombea wanawanyanyua. Na nataka kuwafahamisha kwamba timu yetu ya Simba Queen kwa mara ya kwanza itacheza fainali ya Afrika Mashariki na Kati hapa Tanzania tarehe 14. Baada ya kumfunga mnyama tarehe 13, tukishamfunga mnyama, tukishamfunga sore samani msamana Simba.
Oyo mama,
Oyo, makofi kwa mama, makofi kwa mama, piga kelele wake.
Baada ya mnyama kuwafunga wale wenzetu tarehe 13, mnyama kuwafunga wenzetu tarehe 13, tarehe 14 tunaanza na Simba Queen.
Mama umeteleza. Maanake nimewapania sana wale wenzangu. Kwa hiyo ulimi wa mama umeteleza. Ulimi wa mama ukiteleza unasamehewa. Nimewapania sana wale, naona wameniroga wale. Wameniroga mpaka kwenye jukwaa. Tarehe 14 Simba Queen inacheza mashindano ya klabu bingwa ya Afrika Mashariki na Kati yatafanyika hapa Tanzania. Kwa hiyo naomba kama tulivyo hapa katikati, kama tulivyo wote tujumuike pamoja. Simba, asante sana mwenyekiti kwa kunipa nafasi hii.
Ndugu zangu, nimepewa nafasi ya kuzungumza, lakini kwa kuwa mimi ni muumini wa kuzungumza kwa vitendo, naomba nizungumze maneno machache. Wajumbe wenzangu wa bodi wametangulia kusema, tumejipanga, tuko vizuri na tutaendelea kuwa vizuri. Napenda niwahakikishie, na hili mlizingatie sana, wanasimba wote mliokuwepo hapa na wale ambao wanatusikiliza kupitia vyombo vya habari. Bodi ya Simba kwa kipindi tangu mmeichagua ndiyo iliyofanya kazi kwa pamoja kuweza kuhakikisha tunapata mafanikio haya ya timu. Wajumbe hao wote ndio walioleta nguvu ya kupatikana kwa mafanikio tukishirikiana na mwekezaji wetu. Simba ndio baba wa matukio. Simba! Inawezekana kwenye jamii ya watu kukawa na watu ambao wana mtazamo tofauti na wenzao, na hii kwenye jamii iliyoendelea ni jambo lenye afya kwamba kunakuwa na mawazo tofauti, mnashirikiana, mnakwenda mbele, mnasonga mbele. La pili, nilitaka niwahakikishie maneno yanayozungumzwa huko mtaani na katika vyombo vya habari, wengine wanazungumza kwa nia njema, wengine wanazungumza kwa nia mbaya, lakini pia wengine wanazungumza kwa dhamira zao au kwa kutokuelewa. Bahati nzuri sana kwenye platform hii tumeweza kupata uwakilishi wa wadhamini wawili. Tunao wenzetu Azam Media ambao ni mfano wa kuigwa kwa makampuni ya Kitanzania kuwekeza ndani. Tunawapongeza na tunawashukuru sana wenzetu wa Azam Media. Leo hii mwanasoka au mwanamichezo yoyote yule ukisafiri nje ya mipaka ya Tanzania utapewa sifa ya wanamichezo wetu wa hapa ndani kutokana na Azam TV. Huyu ni mdogo wangu Hassan Dalali.
Mwasisi
Yeye anasema sana yeye ni muasisi,
wa Simba Day.
lakini yeye sio muasisi wa Simba. Waasisi wa Simba wapo. Wewe subiri kwanza, nitakupa nafasi utasema.
Mwasisi wa Simba Day.
Lakini tumshukuru sana ndani ya uongozi wake yeye, wazo la kuanzishwa kwa Simba Day lilitoka katika mikono yao na tunaliendeleza. Tunawashukuru sana. Lakini pia yuko ndugu yetu Sunderland, ametamkwa tu kwamba ni mdhamini, lakini watu wengi hawajui huyu Sunderland udhamini wake ndani ya Simba ni upi. Labda ningetamani sana ungesimama ili uonekane. Wana Simba, kwa kipindi cha miaka ya nyuma Kabla huyu bwana hajajitolea kwa ujasiri wake yeye, tulikuwa tunaingiza kiasi cha sio zaidi ya milioni 60 kwenye majengo yetu mawili. Leo hii tunaingiza zaidi ya milioni 600. Tunakushukuru sana Bwana Sandali. Majengo yetu yako katika eneo la kibiashara ambao wenzetu wanaojua lugha za kitaalamu wanasema Central Business District. Wao waliochagua kwenda kwenye mashimo ya taka, shauri yao. Sisi jengo letu yako
Neno.
hapa. Tunazungumza mambo yanayoonekana kwa mtu yoyote mwenyeji wa jiji la Dar es Salaam na ambaye atakuwa na ushahidi na tofauti na ninaosema mimi, kwamba baada ya dampo kutoka eneo lile ambalo lina uwanja wa Karume sasa hivi kilipojengwa kiwanda cha Breweries, dampo lilihamia pale kwenye majengo yao. Haya, wakakanushe na hilo, lakini waulize kwanza, wasikanushe tu. Simba! Simba! Kwa hiyo niwahakikishie, tutaendelea kuweka mipango mizuri ya kupata wadhamini zaidi kama ambavyo tumepata wadhamini wengine ambao tutawatangaza. Tumepata wadhamini wengine zaidi. Tumemaliza mkataba wa mdhamini mmoja, mdhamini mkuu. Sasa hivi tumeingia mdhamini mwingine ambaye kesho tutakuwa na shughuli rasmi ya udhamini huo na maelezo yake, faida zake na kadhalika. Na wapo wadhamini wengine tena wameongezeka. Kama wao wanategemea kwamba Simba itashuka, wajue kwamba wana safari ndefu na mlima mkubwa wa kupanda kutufikia. Tunawakaribisha sana wenzetu ambao wamekuja na maandamano hivi sasa. Sisi ndio baba wa matukio.
Sasa hii hali inatakiwa tuonyeshe tarehe 8, siku ya Simba Day, lazima tuonyeshe dunia kwamba sisi tupo, hatuzuiliki, hatukamatiki.